Na imani mechi itakuwa nzuri kwa sababu tumejipanga kama wananchi, na leo tunataka tuonyeshe kwamba sisi tunahitaji kusonga mbele katika hatua hii kwenda hatua robo finali.
Biashara wamekuja kulipiza kisasi, kwa maana ni miaka mitatu minne mnakutana katika hatua ya 16, na leo lazima mshindi apatikane, kwa maana mmoja atoke mwingine asonge mbele.
Wote ni mpira, lakini sisi kama Yanga mikakati yetu ni kuchukua vikombe vyote viwili vilivyobakia, kwa maana kombe la ligi kuu na kombe la FA. Hayo ndio malengo yetu. Kwa hiyo biashara kama biashara atakuja na atakachokutana nacho ndio hicho. Kwa hiyo sisi tunamsubiri aje. Na kikubwa basi tunataka ni ushindi. Tumejiandaa wachezaji wetu, kila mchezaji ana morali ya kupata ushindi katika mechi hii. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba marefari wawe fair, wasimamie zile sheria na tuhakikishe mshindi halali kabisa anapatikana katika mchezo huu. Na imani Yanga ataibuka kidedea dakika 90.
Mbona mapema sana unasema refari awe fair?
Ni kweli kumekuwa na kona kona nyingi sana. Lazima ukweli tuongee kwa sababu tuna kila kitu kinaonekana. Marefari wanaonekana wako fair kabisa kwa upande wetu sisi tunapocheza. Wanaonekana kutubana sana. Mimi niseme tu kama refari watakuwa fair basi kitu kizuri kinakwenda kutokea hapa. Yanga tunakwenda kuibuka kidedea katika mchezo huu na tumejipanga vizuri. Wananchi wote wana morali, wako tayari kwa ajili ya kupokea ushindi dakika 90. Wachezaji wote wanajua kinachofanyika hapa leo.
Kwa mnaona kama mnahujumiwa kupitia marefari?
Sio kama tunahujumiwa, hizi ni hujuma kabisa, tunazifahamu na hizo zinatokea, na upande wa pili tunajua wanacheza mechi zetu, tuna hiyo tunalijua. Kwa hiyo katika mechi hii tuna mikakati yetu, tumejiwekea malengo yetu na imani Mwenyezi Mungu atasaidia, tutaibuka kidedea.
Kwa hiyo mtani amefanya jambo.
Tunajua kinachoendelea, ila sitaki kuongea sana kwa sababu sasa hivi tukiongea sana utasikia tumefungiwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba marefari wawe fair, sisi tunakwenda kushinda hii mechi.
Peleka salamu kwa mtani.
Mimi niseme tu kwamba mtani ajipange, mtani ajipange. Hii ni Yanga, ni Yanga nyingine kabisa. Tofauti na misimu iliyopita. Msimu huu tuna jambo letu, nataka tuchukue vikombe vyote viwili na kikombe cha FA. Leo tunakwenda kuanza safari yetu ya kwenda robo finali. Mwenyezi Mungu akisaidia basi tunachukua, hakuna shida.